Matukio ya mauaji yametokea kuanzia Aprili 24 katika kijiji cha Ikina, kata ya Bukoli, wilayani Geita. Mlinzi aitwaye Andrea Mnyambo alikutwa ameuawa na watu wasiojulikana kwenye varanda ya mgahawa wa Hussein Mayeye kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu za kichwani na kufariki. Haikuishia hapo. Aprili 27, mwanamume mmoja ambaye jina lake halikufahamika wala kabila aliuawa kwa kupigwa na fimbo na mawe sehemu mbalimbali za mwili wake na kundi la watu wanaojichukulia sheria mkononi kwa kosa la kujaribu kunyang'anya pikipiki kutoka kwa Emmanuel Mashiku. Ni waendesha bodaboda wakizuia wenzao kufanya kazi ili waungane kuomboleza msiba mwendesha bodaboda Musa Matayo aliyekutwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na watu wasiojulikana kisha kumpora pikipiki aina ya Sun LG MC 918 AUY.
Kwa hiyo kutokana na location ya Vodacom tulifuatilia, tukawa tumefanikiwa kupata nguo zake. Tufanikiwa kupata nguo zake siku ya Alhamisi. Tulipata nguo zake zilikuwa zimetapakaa damu, lakini mwili wake hatukufanikiwa kuupata. Na zoezi hilo tunaendelea bodaboda wote kufanya research katika msitu ule ambapo tulipata nguo, na siku ya Ijumaa ambayo siku ya jana tulifanikiwa kupata mwili wake ukiwa umecharangwa mapanga sehemu za kichwani, mikononi pamoja na shingoni.
Matukio yote haya bado hakuna waliokamatwa na jeshi la polisi linaendelea na msako mkali.
Ninachoweza kusema kwamba kuhusiana na serikali hawaonyeshi ushirikiano wote ule, kwa sababu unakuta tunakamata majambazi ambao ni wezi, wanavidhibiti vyote kwamba ni wezi, tunapeleka kituoni, wanaachiwa.
Naomba tu kiongozi wetu wa mkoa aje pengine akae na sisi tujaribu kuangalia, yaani viongozi wa maegesho akae na sisi tujaribu kuangalia jinsi gani tunaweza tukaitatua hili tatizo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo anaeleza juu ya tukio la Ndize Gabriel aliyenyofolewa sehemu za siri.
Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Ndize Gabriel mwenye umri wa miaka 40, Muha, aliyekuwa anajishughulisha na vishughuli vidogo vidogo vya kuokota makopo, maplastiki haya, alikutwa kibandani kwake akiwa ameuawa na watu wasiofahamika. Mazingira ya kifo kile ilionyesha kwamba huyu mtu alikuwa amekatwakatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya shingoni, shavuni, mkononi, mkono wa kushoto na kukatwa uume wake na watu ambao hakuweza kujulikana mara moja.